Ibane sasa itachomokea huku chini.
Yaani niliweka mikono.
So guys, ni Jumapili tulivu. Tumetoka kanisani na mama hapa yuko anapata chips na kuku wa kuchoma. Lakini pia tupo na mheshimiwa hapa naye anapata chake.
Mtu anapata chake chake ni kwanza anajaga chakula cha watoto ni manyanya huyu.
Sasa hizi ameshakuwa mkubwa anakula hadi chips. Hawezi kuwa mtu wa daa na hauli chips. Kwa hiyo hapa mama yuko anakula. Msione mimi sijaagiza chochote kwa sababu na safari nyingine ambayo naweza nikakuta chakula. Kwa hiyo naenda kwa watu lakini napigia hesabu kama naweza nikakuta chakula kwa watu. Au ni tabia mbaya?
Ni jambo la maana.
Mbona nilienda kwa huko ninakoenda waliniambia jisikie huko nyumbani. Mama. Nyama kidogo, stiki nyingi.
Tegeta boko bweni pala juu nayo. Tegeta boko magenge mbwena sigara geta mtoto kibao tu hapo. Tegeta basi acha magenge mbwena sigara geta. Wa Tegeta boko kweli. Cha boko kweli Tegeta. Tegeta chama boko kweli. Wa Tegeta chama boko kweli. Tegeta chama boko kweli yali hapa. Bondeni cha kiboko.
Hello guys, tayari nimeshawapandisha gari familia na sasa hivi sasa naelekea kuonana na mtu ambaye nilikuwa natakiwa nikaonane naye, Bwana William. Sasa sijajua tunaelekea wapi, jua ni kali sana, lakini wacha tuone siku itakavyokwenda. Kwa hiyo mida ya saa 12 hivi nitarudi nyumbani. Guys, nipo nimekutana na Bwana William hapa, amenishawishi nivae hii t-shirt. Sionekani kama mwanachama wa kikundi fulani hivi. Kwa hiyo hapa sasa hivi namsindikiza somewhere, anaelekea sijui wapi. Kwa hiyo namsindikiza, alisahau begi lake kazini, akishachukua hilo begi then tunarudi tena. Lakini mpaka sasa hivi sijala. Ndio tabu ya kutegemea utakula kwa watu. Jana pale hajasubiri mgeni nitulie ili nile. Tayari? Wewe unanichomekea mimi nivae. Hey, jamani.
Acha maneno mzee.
Tunageuza na jamaa.
Eh?
Tunageuza naye?
Ah.
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.
Gon' last. You got it all on tap. I'm loving your vibe, always have your back. We like all the same tracks. Listen all night in the sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late.
Au sio?
You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my
So guys, anaongea na watu wangu, sijali. Niko na bwana William hapa. Nitaka nikuite William Ladiva. Sasa guys, kwa hiyo ndio maana narekodi kwa kuibia ibia, maana anaona basi mpe attention, naongea na watu ambao hawapo eneo la tukio. Hey guys, sasa kama inavyoendelea siku yetu leo, nilimsindikiza Jackie akaenda nyumbani, na kama mliona jamani, nilimnunulia chakula akala akaenda nyumbani. Lakini sasa mimi nimekuja tena hapa, tumeagiza burger. Sasa si unajua tena wanandoa lazima na mwenzio apate kidogo. Kwa hiyo sasa hapa nataka ni tule burger alafu nimbebee na Jackie. Sasa mimi na Jackie wote tulikuwa hatujawahi kula burger, ila mimi nikala mara ya kwanza na hii ni mara ya pili, ila roho imeniuma, nimeona hapa ngoja nimpelekee. Kwa hiyo nikishakula na mimi nitampelekea na Jackie. Kwa hiyo wacha tusubiri vyakula hapa, then nitaagiza cha kwake.
Ni kwa hiyo style ambayo wanatoa.
Msosi umefika na huyu ndio bwana William aliyekuwa nyuma ya kamera wakati wote. Fungua soda mwa. So guys, tunapata burger hapa, tumechukua ndogo kwa sababu nishakula wali. Ila leo lazima nimpelekee Jackie burger leo. Nimfungie nimpelekee kwa sababu ni huzuni kula mwenyewe peke yangu.
Onyesha ile kwenye obedience, sio ya kunung'unika, sio la kulalamika, la kutaka msaada. Unajua uwe kama ni mtu ambaye unahitaji msaada. Yes.
Hey, so guys, William hapa yupo. And now nimeshatoka naelekea nyumbani, na kama nilivyowaambia nimembebea ule mzigo Jackie. Je, yeah, ataupenda au ndo tutakutana na mambo ambayo ni mageni kwetu? Kwa hiyo guys, wacha nikishafika nyumbani then nitawapa updates ya kinachoendelea zaidi.
Sana na kuonana naye kitambo sana.
Guys, niko mitaa ya home, ndo naelekea nyumbani sasa hivi. Sasa hivi ni saa kama saa 3 hivi. Nisema nitarudi saa 12 lakini sasa hivi ni saa 3. Kwa hiyo mzigo wangu bado niko nao hapa. Yeah. Bado niko nao. Sijui kama ataupenda lakini tutaona hapo hapo nyumbani. Guys, Nimeshafika sasa, ngoja niweke mzigo kwenye begi halafu nimpe zoezi aniambie ni nini nimemletea, kama nilivyomfanyia kwenye ile kuku niliyomletea ile juzi. Shafika guys.
Eh?
Mpaka uje nayo. Hello.
Eh, yaani sasa hivi kile ndio tangazo bilioni sasa hivi.
Guys, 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 nimerudi, nimerudi, nimerudi. Niko na mama hapa. Ulikuwa unaogopa?
Nakupenda.
Sikuwa unaogopa kukaa peke yako?
Wala, hapo unajua mimi ukiwepo mimi siogopi.
Eh?
Ila ukiwa mimi haupo.
Ngoja niangalie, nikiona milango iko waziwazi najua unaogopa.
Sasa ndio kumchukua huyu.
Ah. No, no, no. Milango iko wazi. Hapa pana mwanga mzuri.
Ulikuwa nimeisha muda ulikuwa umelala.
Jamani, huu mlango ukiwa wazi huwa naogopa kukaa.
Mpaka Ibeni anacheka.
Okay guys. Sasa kama nilivyowaambia watazamaji mnajua, lakini nataka nimpe zoezi. Ngoja nimgeuzie kamera kwanza. So guys, kama mnavyomuona hapa ndani ya begi hili, begi letu lile lile linaweza likabeba hata nyama, haina shida, mchuzi hawezi kutoka nje. Je, unahisi nimekuletea nini? Nakupa hint, ni kitu cha kula. Ni kitu cha kula ambacho na imani unaweza ukakipenda. Sema tu ni kitu cha kula, wewe kisia chochote ambacho unahisi ambacho
Umetoka nacho mbali?
Si unajua nilikotoka.
Aha, ngoja nikisie mtu kule kule. Naweza nakisia vitu viwili au kimoja?
Wewe kimoja. Leo mara kwanza ulipatia. Leo tutaangalia ukipatia leo mara ya pili. Maana yake unapopatia una unlock the next stage. Kwa sababu ulipatia, ume unlock leo kuletewa kitu kingine.
Haya. Tada!
Kitu gani?
Akili yangu imenipa akili.
Ehe.
Baga.
Ah, una uhakika?
Nimehisi sisi tumetoka maeneo ya Chuo kule.
Mimi nimetoka. Ah. Nakupa chance ya mwisho. Hii ni tunaita ni kuconfirm password. Je, ni hiyo?
Ndio, sitaki kubadilisha.
Kwa nini unahisi ni hiyo? Hebu tueleze.
Nashindwa kuelezea. Kwa sababu siku na siku ilitoka ukaenda kula mwenyewe ukaniambia guys, siku nitakuletea.
Ah, nishaikuahidi hivyo. Na ahadi nyingi na mimi.
Sikumbuki kwenye. Tena hapo usiongee.
Tuishie hapo. Ahadi zangu lakini huwa nazitimiza moja baada ya nyingine.
Guys, guys, guys. Yaani niliweka mikono kichwani. Kuna ahadi toka za uchumba.
Wewe. Tatizo sikutaja lini. Guys, mimi sijai kumwahidi kwamba siku fulani. Kwa hiyo mimi ahadi zangu nikikuahidi ni kitu ninachotamani nikutendee. Lakini sijasema lini, ikifika wakati nina uwezo nacho kinatimia. Okay guys. Sasa wa kuangalia kama amekosa,
Nakula tu hivyo hivyo.
adhabu yake ni kwamba anakuwa haja unlock the next stage. Usianze kuchungulia. Aha. Wala
Sasa jamani mimi.
Okay. You can take it.
Thank you very much.
Kwanza inabidi ukanawe mikono kwanza ili ukija.
Ah bwana.
Sasa si unaenda kunawa, maana ukija unakula tu. Sasa ukaenda ukanawa mikono, ukaja na sahani. Mtoto anaangalia jamani. Ameshaona mfuko ambao ni wa tofauti. Amepatia, amekosea. Inabidi maswali yawe inayochanganya hivi. Amepatia guys. Kwa hiyo hapa inabidi nimpe tu zawadi yake. Mwanangu yuko hapa chini jamani, ananishika miguu. Anasema baba ni bebe.
Okay.
Karibu kae pale. Pokea zawadi hii.
Soda. Baga nimepatia.
Nikasema bwana, leo nimekula baga, wacha na wewe nikuletee. Japo wameifunga funga, lakini
Wow.
najua utaipenda. Sasa kama una mdomo mkubwa, ulaji wake itakuwa shughuli kidogo.
Okay.
From the core to the soul. Kwa hiyo sasa inabidi uibane, uing'ate.
Mungu anaangalia jamani. Okay. Ah.
Nilipanga sana katika malengo yangu, nilipanga tukale pamoja, lakini naona mipango imeamua kwamba tule kwenye siku moja, japo mimi nilianza kula siku moja, lakini unaweza ukaendelea, alafu utatuambia hey,
Kwa hiyo umekula baga hiyo? Ah.
ila nimekula ndogo na nitaka tu leo nikuletee. Yaani leo ilikuwa ni mission yangu kukuletea baga leo.
Ah.
Hey.
Kwa sababu kwa ile ilikuwa ni uongo.
Ah no, nilikuwa na safari lakini hatukuwa tumeplan kwenda hivyo Mlimani City kula baga.
Ah.
Kwa hiyo nikasema, nikahimiza ili na wewe upate.
Okay. Nije niombe kwanza ndo nile. Hadi njaa imeuma. Haya tuombe.
Karibu, karibu.
Bwana Mungu tunakushukuru kwa ajili ya chakula hiki na utakase kwa damu yako na Karibuni guys.
Japo ilivyo binywa binywa, yani imekaa haina sura nzuri. Ibane sasa itachomokea huku chini. Hebu tuonyeshe hapa kwanza inavyoonekana.
Oya, katikati ni nyama.
Hapo ungefungua na soda sasa huu uishughulikie.
Leo sisi chakula cha nyumbani guys. Kwa mtoto sio atanyonya baga. Mwanangu anaangalia jamani, mtoto kuamka saa hizi.
Anatamani hapo. Ni ya baridi.
Hamna. Nasisimua tu.
Sasa hapo sinaweza ikamwagika.
Ah, nimeweka vizuri.
Mwanangu subiri kwanza mama ainje.
Asante.
Ubane vizuri huko chini, nyama hiyo inachomoka. Yaani kwa hiyo ui squeeze kabisa.
Nyanya.
Hiyo kubwa, si tumekula ndogo.
Basi utatamanisha watazamaji.
Ai, hebu.
Mizani uzuri niweka chakula chako kiwe na moto. Nakuwekea tu ule.
Au utaendelea baadaye? Utaendelea baadaye?
Ana njaa toka alipokula ile saa 8 kanisani.
Ah.
Kwa hiyo tukirudi amekunywa tu maji, amenyonya mpaka amelala.
Mwanangu.
Amenyonya mpaka manyonya yamekaa ni hayana kabisa.
Haya basi, ngoja akakuwekea chakula. Ngoja akakuwekea chakula. Maana tumekutamanisha hapa mama. Hello guys. Leo ni siku nyingine. Jana tulipata usingizi wa ghafla tukalala.
Ehe, huyu ndio yule mla baga.
Mm.
Hebu niambie umeionaje? Maoni yako ni nini?
Ah, kwa kweli baga ilikuwa ni tamu. Yaani, na nilikuwa sijala kitu kingine chochote. Nikapiga baga guys, nika sleep. Kwa baga ilikuwa ni tamu kwa kweli. Alafu actually unajua haikuwa mara yangu ya kwanza, ilikuwa ni mara yangu kama ya pili. Ilikuwa ni mara yangu ya pili sijui.
Kweli, mbona hujaniambia hujawahi kula?
Kama Achie kuambia nilikulaga kipindi hicho Arusha zamani.
Ah, okay.
So unakumbuka?
Yeah.
Arusha zamani kweli. Ambapo niliona naweka mpaka mboga za majani, mpaka mayai, mpaka nini.
Okay.
Unakumbuka?
Yeah, nakumbuka.
Yeah, so kwa hiyo hata taste mtu huwezi kukumbuka tena, ni toka miaka hiyo jamani. Kwa ndio hivyo guys, nilienjoy. Asante sana kwa kuniletea burger.
Mm.
Na kwa nilipatia jana, so nime unlock another step.
Next. Au sio?
Yeah.
Basi tufunge video guys. Najua hamnioni lakini niko hapa, niko hapa.
Sauti Ni mimi mtangazaji wenu, nyuma ya kamera ipo Justin Shedi. Unajua wanasemaga ila mama yao.
Eh.
Yeah, nyuma yangu ni cameraman wangu Justin Shedi. So guys, tunawapenda, msiache kucomment, msiache kusubscribe. Tunawapenda sana, tunawaombea na nyie mzidi kutuombea jamani. So nawatakia jioni njema. Bye.